Naitwa Nyabuto Henry na mimi nafurahia kuwa hapa katika Transworld Radio. Natoka Cheblat. Cheblat iko upande wa Sotik ambao ni mpaka tuseme wa Kalenjin Land na Kisii Land. Na wakati tulikuwa tunakuwa, unajua pale nyumbani wakati mwingi hakuna televisheni, ni radio iko. So wakati unafanya kazi zile za nyumbani, muda mwingi unapata unasikiza radio, na niliweza kujua kipindi cha Neno kupitia radio ya KBC ambayo ni idhaa ya taifa. Mahubiri ya mchungaji Munialo yalinifunza mambo mengi sana kiroho, na mbali na kunifunza kiroho yalifanya pia niweze kuwa mkakamavu kimaisha, hasa mambo ya kuwa mvumilivu na kumpenda Mungu. Na hapo wakati naposema Mungu utapata ya kwamba kabla sijafanya kitu yote, kabla sijaamka kwa shughuli zangu za siku, najua ya kwamba Mungu ndiye ana ratiba yangu ya siku. Kwa hivyo kazi yangu mimi tu ni kuwakilisha. So kwa hivyo wakati mwingi nilijua kumwamini Mungu kwa kile ambacho nilikuwa nikifanya. Mchungaji ameweza kunisaidia. Hasa ikifika, najua hapa Nairobi hauna mzazi ambaye anakuangalia. Hakuna yule mtu yote wa nyumbani ambaye anaweza kuja aone Henry leo umeamkaje, umelala aje. Lakini alinifunza ya kwamba nikimtegemea Mungu kwa kila jambo, mambo yote yatakuwa rahisi. Hata iwenda ikawa dhoruba hiko ambao ni ya juu sana, nisiweze kupoteza tumaini. Hali yangu ya kutopoteza tumaini, ya kutia bidii, ya kumcha Mungu, niwe karibu na familia yangu, niwe mbali na familia yangu, ni mchungaji ambaye ameweza kunisaidia niweze kuwa na hiyo tabia. Na katika mimi mwenyewe nimesomea taaluma ya uandishi na wanahabari ambao ni journalism. Mchungaji siku zote wakati alikuwa akileta lile neno ilikuwa ni kwa njia ya Kiswahili ambayo ilikuwa inanifunza mengi sana. Kiswahili aliweza kunikuza niweze kupenda Kiswahili. Nikajua kwamba hata kuwa mchungaji, dhamana ya lugha huwezi ukaipoteza. Sababu nakumbuka wakati alikuwa akihubiri kwa njia ya Kiswahili, mi pale nyumbani nilikuwa na Biblia yangu ya lugha ya Kimombo ambayo ni ya Good News Bible. Akisema kama ni Mathayo, najua kwamba hiyo ni Matthew chapter 12 ambayo mchungaji anazungumzia. Kwa hivyo mimi kitaaluma ameweza kunisaidia kukuza lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya Mwafrika. Furaha yangu ambayo sioni kama itaisha hivi karibuni, na naona pia nikipeleka kwa kizazi ambacho kiko mbele yangu ama kiko nyuma yangu, sababu ikiwa ni Disemba, nakumbuka nikimfuatilia katika mtandao ambao ni Transworld Facebook. Nilikuwa pale, chochote ambacho wanachapisha mi nafuatilia, nina comment pale, na nakumbuka siku moja nikisema mimi ningependa Transworld munipe Biblia ya Kiswahili. Hiyo tu itakuwa ndio zawadi yangu ya maisha ya kuonyesha ya kwamba uhusiano wangu na mchungaji Munialo bado huko imara kabisa. Posa nao kuweza kupoteza wakati, waliweza kunijulisha ya kwamba Henry, Biblia tutakupa, tutembelee katika ofisi yetu. Na wakati nilipewa mwaliko, nilikuja kama kawaida mapema. Leo nimefurahia pata Biblia yangu ya Kiswahili. Sasa sitakuwa tena nikitumia ile Good News yangu ya kawaida. Itanisaidia sana, sababu nikiona Biblia, Mungu yuko, mchungaji yuko kando yangu kunifunza. Huu ni msimu wa Krismasi, tunaenda kumaliza mwaka wa 2020, lakini tutakuwa tukisherehekea kama kawaida sababu ya hili janga la corona. Lakini nasema unaposherehekea mkumbuke na yule ambaye ana, pia usisherehekee umweke Mungu kando. Hii ni siku ambayo zote tunafaa kuja pamoja tumkumbuke Yesu Kristu na tuweze kusali pamoja. Tukianza mwaka wa 2021 tupate ya kwamba bado tuko imara, tuko ange kuliko mwaka uliopita. Wasikilizaji wote wa Neno, ninaombea mwaka mpya wenye heri na fanaka. Unaposherehekea sikukuu yako, wakumbuka wale ambao hawana, na Neno litaendelea.
Ombi langu ni kwamba neno hili la Mungu litakuongoza uingie katika makusudi yake Mungu na kufanya jinsi Mungu anavyokuhitaji ufanye kwa mapenzi yake, nawe ubarikiwe kwa njia hiyo. Na kwa hayo tukutane tena kwenye kipindi kijacho ili tuendelee kupokea mibaraka zaidi. Ni mimi mchungaji wako Jeffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.